Waheshimiwa wajumbe, tangazo hili litawahusu zaidi waheshimiwa wajumbe na wageni wanaotembelea jengo la baraza. Kwa mnasaba huu, waheshimiwa, naomba kuwakumbusha waheshimiwa wajumbe na wageni wanaotembelea jengo la baraza masharti ya mavazi yanayopaswa kuvaliwa kama yalivyoelezwa na kanuni hizi ili mavazi yetu yasikiuke kanuni hizi. Masharti yenyewe ni kama hivi ifuatavyo, waheshimiwa. Kwa ujumla, kanuni ya 159 inaeleza juu ya mtu anayeingia katika ukumbi wa baraza na mazingira yake atakavyolazimika kuvaa, ambapo anatakiwa kuvaa nguo na mavazi safi na yenye kuhifadhi heshima yake, hadhi ya baraza na utamaduni wa Zanzibar. Kwa upande wa waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, mjumbe mwanamme, naomba nikumbushe waheshimiwa, mjumbe mwanamme atavaa kofia ya kiutamaduni ya Mzanzibari, kanzu na kofia, kanzu na koti na viatu vya sandals au makubadhi. B, suti kamili ya kitaifa ya rangi moja yenye ukosi wa kukata au isiyo na ukosi na viatu vya buti. C, koti lisilo na ukosi la rangi moja na suruali refu rangi yoyote na viatu vya buti. D, suti kamili ya kimataifa ya rangi moja isipokuwa kwamba pamoja na mavazi yoyote kati ya yaliyotajwa au E, blazer na suruali refu rangi yoyote na viatu vya buti. Waheshimiwa wajumbe, mjumbe wa kike, mjumbe mwanamke atavaa A, suti kamili, B, nguo ya kitenge, C, kilemba au mtandio kwa atakayependa, au D, baibui. Mavazi yaliyoelezwa kwa wajumbe wanawake yatakuwa A, yenye mikono, B, yasiyobana, C, yasiyoonesha maumbile ya mwili au nguo za ndani, na D, yanayofunika magoti. Mavazi ya wageni. Mavazi ya wageni watakaokuja katika baraza yameelezwa kwenye kanuni ya 147(3)(b). Hivyo wageni wataruhusiwa kuvaa nguo zifuatazo: A, zisizobana mwili, B, zenye mikono, C, zinazofunika magoti, D, zisizokuwa na picha au mapambo yasiyokuwa na maadili na heshima katika jamii, na E, suruali aina ya jeans. Waheshimiwa wajumbe, mavazi yote hayo yaliyoelezwa kwa waheshimiwa wajumbe na wageni yanatakiwa yasiwe na nembo inayowakilisha chama chochote cha siasa. Waheshimiwa wajumbe, baadhi ya maelezo haya naomba pia kuwakumbusha kuwa kutokana na marekebisho ya kanuni tuliyoyafanya, jukumu la kusimamia swala la mavazi pamoja na majukumu mengine kama yalivyoelezwa kwenye kanuni ya 17 ya kanuni hiyo limekabidhiwa kwa wapambe wa baraza, kwa maana ya Sergeant at Arms. Hivyo endapo mheshimiwa mjumbe au mgeni amevunja kanuni hizi, wapambe wa baraza wao ndio wana mamlaka ya kumfuata na kumpa maelezo mhusika na namna ambavyo anatakiwa avae, watampa maelekezo. Waheshimiwa wajumbe, ni matarajio yangu kuwa tutaendelea kuziheshimu kanuni zetu hizi ili kutekeleza majukumu yetu kwa wepesi na bila ya usumbufu wowote. Ninatanguliza shukurani zangu kwenu na ninawatakia utekelezaji mwema wa kanuni zetu mpya ambazo tumeanza kuzifanyia kazi, waheshimiwa wajumbe. Waheshimiwa wajumbe, baada ya matangazo hayo, naomba sasa, na kwa sababu hatuna jambo lolote linaloendelea kwenye order paper, niakhirishe shughuli za baraza mpaka siku ya Jumatatu saa 3 barabara za asubuhi.